Habari, naitwa Mwalimu Jonathan Kwizera, wengine wakiniita kwa jina la Kalamu ya 200. Ni mwalimu wa hamasa na mafanikio. Ili uweze kunapata vitu adimu vinavyoweza kusababisha unasonga hatua zaidi kutoka hapo ulipo. Najua unahitaji mafanikio, unahitaji kuwa na kesho yako njema, unahitaji ndoto zako ziweze kutimia. Usiende kwingine, stick kwenye channel, subscribe na bonyeza alama ya kengele, utafurahi. Juma alikuwa akimlalamikia sana mzee wake kuhusu hali ya maisha alionayo, umaskini alionayo. Akawa anamlaumu sana kwamba hali na umaskini alionao umesababishwa na mzee wake, mzee Matongo. Kama ilivyo vijana wanapokumbana na kadhia tofauti tofauti, changamoto katika maisha, huwa hawakosi sababu. Huyu atakwambia wazazi ndio hawakunipa hili, ndio hawakunipa malezi, hawakunipa hiki na hiki. Watasingizia mfumo wa elimu, watasingizia mazingira wanaoishi, watasema serikali na sababu kede kede. Mzee Matongo akaona sio kesi, akamchukua kijana wake akampeleka jikoni. Alipompeleka jikoni akachukua vyungu vitatu. Chungu cha kwanza akaweka viazi, chungu cha pili akaweka kahawa, chungu cha tatu akaweka mayai. Akaweka maji ujazo sawa katika kila chungu na akaanza kuchochea moto kila chungu. Na moto uliokuwa unachochewa ulikuwa sawa kwenye vyungu vyote vitatu: chungu chenye mayai, chungu chenye kahawa na chungu chenye viazi. Akachochea moto ndani kama muda wa nusu saa. Akaanza kutoa kimoja baada ya kingine, akaanza kutoa kiazi. Alipotoa kiazi, kiazi kilikuwa kimetepeta, akikiminya kimetepeta kwa kifupi. Akatoa akamwonyesha kijana wake, akamwambia unaona hiki kiazi kilivyo? Juma akakiona. Akatoa kahawa. Ile kahawa ilikuwa imetepeta kidogo, lakini imebadilika ladha, ilikuwa inanukia, inatoa harufu fulani ambayo ni tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Akatoa akaenda akatoa yai. Alipotoa yai pamoja na kwamba ilikuwa limechochewa moto, maji yalikuwa ya moto, lenyewe liliongeza ugumu kwenda kuprotect kile kiini cha ndani. Akamwambia, mwanangu, maisha ndivyo yalivyo. Watu wanapatwa na kadhia sawa, wanapatwa na changamoto sawa katika maisha lakini wana react katika mazingira tofauti tofauti. Namna wanavyoweza kupokea ile changamoto au tatizo wanaoipata ndivyo inavyoweza kuathiri. Ndio maana unaweza kukutana na watu katika eneo fulani wanakuambia vyuma vimekaza, wengine wanahangaika sana, lakini wanatokea wachache, pamoja na kwamba kwenye ile hali vyuma vinakaza, kuna wengine wanaweza kuwa kustahimili katika ile hali ya mazingira na wakafanikiwa. Je, wewe unapopatwa na changamoto unakuwaje? Una react vipi? Unatepeta, unakuwa kama kiazi au unaathirika kidogo, ila unaendelea kushine, ila unaendelea kunukia kama kahawa, au unakuwa imara kwenda kuprotect zile nguvu, jitihada na kile kitu ambacho Mungu aliweka ndani mwako. Ukisikia maneno ya watu wanaokupinga kuhusiana na jambo lako, ukikutana na changamoto unazokutana nazo katika utafutaji wako, katika kuendeleza karama na kipawa chako, visikuvunje nguvu. Imarika kama yai. Kesho yako ni njema kwa sababu you are the sperm that won the race. Keep moving. Thank you.